Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea namna ya kuweza kujivua katika suala la uchawi ama suala la hasadi ambazo umefanyiwa zikamrudia mwenyewe aliofanya tukio hilo. Naam, njia hii ni nyepesi na ni njia mujarabu ambayo ukiifanya kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala itakupa majibu. Njia hii ni ipi? Naam, nenda katafute chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe, katafute tulatula ndulele zile ambazo zimeiva nyekundu, ndulele zile. Naam, chukua chungu, tia tulatula ndulele zile, alafu nenda katafute mchanga wa njia iliyohama. Yaani njia ambayo ilikuwa inapitwa sana ikafika pahala ile njia imehamwa. Na kama utakuta kisiki kwenye hiyo hiyo njia iliyohamwa, kisiki kile ambacho kisiki ni mti ambao ulishakatwa zamani au siku nyingi, kisiki kile kipo pale kwenye hayo maeneo ya njia ambayo imehamwa, basi utaacha mchanga, utachukua kisiki. Ukikosa kisiki, chukua mchanga. Naam, kisha urudi nyumbani kwa uwezo Allah tabaraka wa taala. Tafuta moto wako mzuri wa jiko siku ya Jumanne saa 8 ama saa 1 asubuhi. Chukua chungu, tia hivyo vitu vyako, ndulele, chumvi ya mawe pamoja na mchanga uliotoka katika njia iliyohamwa, ama pamoja na kisiki, kijiti cha kisiki ambacho kimetoka sehemu ambayo imehamwa. Naam, utakaa, utafanya manuizi ama utafanya kisomo cha idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Utasema, ya Rabbi, ninakuomba Mwenyezi Mungu, yeyote ambaye ananifanyia uchawi mimi katika mwili wangu, uchawi huu ukamrudie yeye mwenyewe. Yeyote ambaye amenifanyia husda, husda hizo zikamrudie yeye mwenyewe. Yeyote ambaye amefanya ubaya kwa kupitia mimi, ubaya huo ukamrudie yeye mwenyewe. Naam, utafanya kitendo hicho. Idha zulzilati utazisoma mara 41, ama unaweza ukazisoma mara 18, ama unaweza kusoma mara 8. Yani itategemea na nguvu uliokuwa nayo. Kama utazisoma mara 8 insha Allah, ukizisoma mara 48 insha Allah inafaa pia. Lakini kama unaweza ukazidi zaidi ya hapo mpaka ukafika 113, ukafika 500, naam, kwenye namba kama hizo. Alafu utaweka manuizi. Baada ya kumaliza sura yako hiyo mara idadi ambayo umeisoma kwa uwezo Allah tabaraka wa taala, chukua mchanga, kisiki na hiyo chumvi, alafu nenda kakoge. Yani baada ya kumaliza manuizi yako na dua zote ambazo umezisoma, vitu hivyo vitakuwa vimeungua, vimesagika, imekuwa kama unga ama kama vumba lile. Nenda kaoge lile vumba kwenye mwili wako. Chukua lile vumba, nenda kaoge katika mwili wako. Naam, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, yeyote aliyekufanyia uchawi, aliyekufanyia husda, aliyekufanyia vitu ambavyo si sahihi kwa upande wako, vitamrudia yeye mwenyewe biidhni Allah tabaraka wa taala. Naam, hiyo ni njia fupi na ni njia nyepesi sana, mtu yeyote anaweza akafanya. Nenda kafanye kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Akipenda basi majibu utayapata, na ikiwa mtu huyu anayekufanyia ubaya yupo ndani ama mpo mji mmoja, utamuona na utagundua vituko vyake vyote kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Naam, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.